Unaweza kukimbia vita hii ikitokea hapa, tuko leo Kolandoto, una uwezo wa kukimbia hata kilomita 10. Watoto wa kubeba mgongoni tunaweza tukawakimbiza, tutawapeleka wapi? Yaani leo mataifa ya jirani waliokimbia wakawa wakimbizi hapa kwetu, sisi Tanzania leo tukimbie kwenda kuwa wakimbizi nchi jirani? Abadani Butawa wa Katambi nasema haitawezekana. Nimekuja kwenu wazee wangu, niliona niache majukumu yetu yote ili nije niwalilie wazee wangu na kuambia ukweli. Mimi ni kijana wenu, niko radhi kupoteza nafasi yangu, lakini kamwe sitakuwa tayari kuona amani ya taifa hili inavunjika. Dhamana niliyopewa ni kwa sababu yenu nyinyi wazee. Tusiharibu amani ya taifa letu, na ndiyo maana mimi nimesema, na hata jana bungeni nilisema, sikukosea, nina akili timamu na nimesoma vya kutosha. Hata wale wanaosema leo wanaharakati wapo, mmewasikia. Wapo wanasiasa ambao wanasema mmewasikia. Nimezuia vyama vyote vya siasa katika kipindi hiki chenye matishio, hata CCM chama changu nimezuia. Sasa ubaguzi unatoka wapi? Katiba hii tunayo tena, katiba hii nimeisoma kwa miaka yote shuleni nimesoma. Sasa leo eti kuna mtu hapo amekiuka katiba. Nani amesema tunavunja katiba? Hali na matishio ya amani na usalama yapo pale. Hivi kama wewe ni haki yako kwenda kanisani, nje pale simba wamezunguka, utasema kwa sababu naenda kwa Mwenyezi Mungu niende tu? Kwa sababu leo ni siku ya Jumapili, leo ni Ijumaa, umeona kuna simba wako tishio, wanaunguruma huku na kule. Badala ya kufanya utaratibu wa kuwakabili simba wanaotaka kutafuna watu, unasema lazima niende msikitini, hata kama ni haki yako. Ni busara hiyo? Taifa letu leo mmesikia kila mahali inaelezwa, vijana wachache, kundi la watu wachache wadogo ambao wanatamani, na nilisema hivi, wanatamani madaraka kwa kutumia nguvu, wanatamani madaraka kwa kuhongwa vifedha ili waumize Watanzania, wapeleke klipu za video, hawajafa watoto wao, Watanzania wamekufa, wao waje kupewa madaraka kwa mabavu. Nimesema hapana, kama ni cheo na kiende, Tanzania sitaiacha ikiwa kwenye damu. Kama ni maisha yangu niko tayari niyapoteze maisha yangu, lakini msimamo wangu nasema Tanzania lazima ibaki salama. Sitamchekea mtu yoyote. Niko radhi, narudia tena, niko radhi kupoteza maisha yangu au cheo changu, potelea mbali, lakini Tanzania lazima ibaki salama. Hawa wazee tutawapeleka wapi tukianza kupigana Tanzania? Katika misingi ya utawala wa sheria, ndugu zangu, asikudanganye mtu. Utawala wa sheria ndiyo tumekubaliana, tuna katiba sisi wa Tanzania. Hii katiba kwenye ibara ya 30, wazee wangu, inasema haki zote za binadamu zitazingatiwa, lakini kwenye ibara ya 30, kwenye haki zilizoelezwa, kama haki yako wewe Katambi utataka uifanye, lakini haki yako uitekeleze kwa kuvunja haki za wengine walio wengi, haki hiyo haitakuwa haki. Kwenye mazingira ambayo unalazimisha, kwa mfano utawala wa sheria, principles zinaeleweka. Moja ya principle ya utawala wa sheria inataka supremacy of the law. Supremacy of the law ni lugha yetu ya Kisukuma hapa, inamaanisha utawala wa sheria. Kwenye rule of law, ili uweze kujua nchi ina rule of law, vipimo vyake namba moja ni supremacy of the law. Utawala, hiyo sheria inatawala, asionekane mkubwa wala mdogo, sheria itawale na sheria iwe msumeno. Na ndiyo maana hapa tumezuia vyama vyote, hata chama tawala. Ndiyo maana ya sheria msumeno, na ndiyo maana tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasimamia nini? Utawala wa sheria. Na tumezuia kwa sababu gani? Kwa sababu ya hayo yanayotishiwa, ili watu wabaki salama. Watu wa Tanzania hii ni muhimu, wazee wa taifa hili ni muhimu, watoto wa taifa hili ni muhimu, lakini pia wagonjwa wa taifa hili na watu wenye ulemavu na wengine ambao hawawezi kukimbia machafuko wanayotaka ni muhimu kuliko chama chochote cha siasa. Lakini pia kigezo kingine cha pili ni equality before the law, ambao ni usawa mbele ya sheria. Sasa tukisema usawa mbele ya sheria, sio eti mtu mmoja aone yeye yuko juu ya sheria. Usawa, yaani huyu sheria mtendee tofauti na huyu, hakuna kitu kama hicho. Usawa mbele ya sheria, watu wote ni sawa mbele ya nini? Ya sheria, na wanastahili haki, kutunzwa, kuhifadhiwa na kulindwa na serikali yao. Na huu ndio ulinzi na utaratibu nilioutoa.
Ili kila mtu abaki salama.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Shinyanga Mjini, Mheshimiwa Katambi, wazee walioko mbele yako hapa, tunakuunga mkono wewe kwa kazi yako nzuri ambayo unaifanya kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuongoza wizara hii muhimu ya kutetea amani, utulivu, usalama katika nchi yetu ya Tanzania. Wazee walioko mbele yako hapa, wazee wote wa Tanzania ambao tunakaribia takriban milioni 4, na kupitia wazee wa manispaa ya Shinyanga, sisi tunatamka rasmi kwamba tunaunga mkono tamko lako la kukataa maandamano ambayo yanaweza kurudisha nyuma maendeleo ya taifa letu. Tunakataa vurugu za aina yoyote ambazo zinaweza kuashiria kuporomoka maadili ya taifa letu. Tamko letu sisi wazee ni kudumisha amani, utulivu, usalama katika familia zetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tamko letu wazee hawa, tunakuahidi kwamba tutaungana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, utulivu unakuwepo, usalama unakuwepo. Hivyo basi tunakuomba uwasilishe salamu zetu za wazee wa Tanzania kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika maadhimisho ya siku ya kupinga ukatili duniani yaliyofanyika leo katika manispaa ya Shinyanga tarehe 27. Tunatamka rasmi wazee wa manispaa ya Shinyanga kwa niaba ya wazee wote Tanzania nzima, tunatoa tamko hili kwamba tunapinga maandamano ambayo hayana tija kwa maendeleo ya Tanzania. Tunakataa vurugu zote ambazo zinaweza kuhatarisha maisha ya kundi la wazee wetu wa Tanzania ambao wamepigania uhuru nchi yetu. Uhuru wetu tumeupata bila ya kumwaga damu. Uhuru wetu tumeupata wa bendera. Kwa hiyo tutaendeleza uhuru wetu kwa hali na mali, kwa kudumisha amani, upendo, ushirikiano, na vile vile hatutakubali kuona vurugu zote zinatokea.